Mathayo 18:18-20. Neno la Mungu linasema, amini nawaambieni, yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayoyafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. 19. Tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba, wawili watatu, kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, mimi nipo papo hapo katikati yao. Amina. Naomba tukae. Haleluya. Bwana asifiwe. Amina. Nimesoma neno la Mungu na tumesoma pamoja kwa sababu tulipatana kusimama tukasikiliza, si ndio? Neno la Mungu linasema kwetu kwamba amini nawaambieni, yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayoyafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Amen. Kwa tumepewa funguo katika ulimwengu wa roho, ambazo funguo hizo tunaweza tukafunga na tunaweza tukafungua. Sasa neno linasema lolote tutakalolifunga hapa duniani linafungwa na mbinguni, na lolote tutakalolifungua hapa duniani linafunguliwa mbinguni. Hivi mbingu zikifunga kitu kitatokea? Bwana asifiwe. Mbingu zikafunga kitu hapa duniani tutapata kitu? Mungu akaamua kufunga mvua isinyeshe, hivi hapa tutaona mvua hapa? Jamani, tuko pamoja, twende pamoja basi, tushirikiane, tutoe ushirikiano. Amina. Jambo likifungwa mbinguni tutaona kitu hapa? Hatuwezi kuona kitu, kwa sababu kila kitu kinatoka kwa Mungu Baba aliye mbinguni. Uhai wako unamilikiwa na Mungu. Baraka zako zinamilikiwa na Mungu. Familia yako inamilikiwa na Mungu. Kazi yako inamtegemea Mungu. Biashara yako inamtegemea Mungu. Sasa Mungu akifunga mbingu, hakuna kinachoweza kufanyika, hakuna kitakachotokea. Lakini tunaona chanzo chake ni kufunga hapa duniani, mimi na wewe. Kwa kumbe sisi tuna uwezo wa kuruhusu kitu kikatokea na tuna uwezo wa kuzuia kitu kisitokee, kwa mujibu wa maandiko. Neno la Mungu ni amini na kweli. Amina. Kwa hiyo neno la Mungu linatuhakikishia kwamba lolote tutakalolifunga hapa litafungwa mbinguni, kwa hiyo halitatokea. Amen. Tunafungaje? Tunafunga katika ulimwengu wa roho, kwa sababu kabla jambo halijatokea tulione, ina maana linaanzia kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo tukilifunga kwenye ulimwengu wa roho, mbingu zinafunga, hatutaliona kwa macho. Amen. Lakini pia tumeambiwa lolote tutakalolifungulia, hata kama lilifungwa na wanadamu au na shetani, tukilifungulia hapa, mbingu zinalifungua, tunaliona kwa macho ya damu na nyama. Tumepewa uwezo mkubwa sana. Tumepewa uwezo ambao hakuna mwanadamu wa kawaida aliye nao kwa uwezo wa kibinadamu. Ina maana tunaweza kufunga roho ya mauti na isitokee. Kweli si kweli? Ina maana tunaweza tukafunga roho ya korona na isitokee. Kweli si kweli? Ina maana tunaweza tukafunga wachawi wasifanye kazi na wakashindwa kufanya kazi. Kweli si kweli? Ina maana tunaweza tukafunga roho zinazowatesa ndugu zetu kwenye ushirikina na mambo yakaharibika, wakaacha ushirikina. Kwa kumbe mambo yote yako kwenye mikono yetu kupitia vinywa vyetu. Hatuendagi Kufunga na funguo hizi za tunafunga na funguo za rohoni. Kwa kila jambo baya linalotokea ambalo wewe unaliona au ambalo hutaki ulione, una uwezo wa kulifunga na likakoma, na una uwezo wa kulifungua kama limefungwa likafunguka, kwa mujibu wa kanuni za kimungu ambazo ndizo kanuni za mwisho. Mungu akisema yes, hakuna anayesema no. Mungu akisema no, hakuna anayeweza kusema yes. Kwa mwana wa Mungu una uwezo wa kufunga chochote. Wachawi wanakusumbua usiku, una uwezo wa kufunga kazi zao wasikusumbue usiku. Kazini una vita, una uwezo wa kufunga mambo fulani yasitokee na yakakoma yasitokee. Kwa mambo yanapoendelea kutokea na sisi hatuyapendi, ina maana hatujasimama kwenye nafasi yetu. Kweli si kweli? Kwa mujibu wa neno tulilosoma, ina maana kama kuna mambo yanaendelea ambayo sisi hatuyataki, ina maana ni sisi tumelala usingizi. Maana tukiamua kuyafunga kweli yanafungwa. Eliya aliamuru mbingu zifunge, mvua ifunge, ilinyesha? Haikunyesha. Naye alikuwa mwanadamu kama sisi. Tena wakati huo Roho Mtakatifu alikuwa hajashuka. Roho Mtakatifu hakuwa anakaa ndani ya Eliya, alikuwa anakuja, anahudumu, anaondoka. Ndio maana kuna mahali Eliya alifika mahali akachoka, akakaa kwenye mlima, anataka kwenda kujiua, mpaka alikuja kutiwa nguvu tena akaendelea mbele. Lakini mimi na wewe tuna Roho Mtakatifu ambaye ana nguvu katika yote. Kwa tuna uwezo wa kufunga mambo na yasitokee, na tuna uwezo wa kufungua mambo na yakatokea kwa jina la Yesu. Amina. Kwa hiyo kama ni magonjwa, kama sijui ni mapito gani, kama ni ndoa inasumbua, tuna uwezo wa kufunga roho zinazoshambulia watoto wetu, familia zetu, uchumi wetu. Tuna uwezo wa kufunga kwa mamlaka ya jina la Yesu na vikakoma. Kwa hiyo nikutie moyo, unao uwezo. Sema ninao uwezo na ninazo funguo. Haleluya. Kwa ninaomba ukatumia hizo funguo kufunga, natumia hizo funguo kufungua. Jamani, neno tunalosoma sio maigizo, ni sauti ya Mungu. Ukiliamini ukasimama ukafanya, linatendeka kwako. Amen. Lakini pia ameendelea hapo akasemaje? Tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba, watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Haleluya. Kumbe sio kufunga tu, hata tukiomba lolote, tukipatana wawili, na Mungu ameanza kwa namba ndogo sana ya wawili. Kwa hiyo mimi na wewe tukipatana katika jambo, tukiomba, Mungu anatutendea. Mungu amejikomiti. Mungu ameahidi. Na Mungu ni mwaminifu, anaangalia ahadi zake kuliko jina lake. Kwa mimi na wewe tukipatana kwa moyo mmoja, kwa roho moja, tukaomba mvua inyeshe, itanyesha. Tukaomba mvua isinyeshe, haitanyesha. Mimi na wewe tukipatana tukaomba juu ya biashara yako, ina maana itafanikiwa. Tukipatana tukaomba juu ya kazi yako, ina maana itafanikiwa. Tukipatana tukaomba juu ya lolote, amesema lolote mtakaloliomba. Lolote ina maana kila kitu. Kwa tuna uwezo wa kuomba kwa pamoja. Kweli tunaweza kuomba peke yetu kila mmoja, Mungu anajibu pia. Lakini kuna mahali ambapo tunahitaji kuwa company, kushirikiana, kuombeana. Anasema tukipatana tukaomba jambo lolote tutafanyiwa. Kwa kama kuna mambo bado hatujafanyiwa, tuendelee kusimama, tupatane, tuombe, tutafanyiwa.
Ina maana wewe mke na mume ndani ya nyumba si ni wawili? Mkipatana kuomba katika jambo lolote, halafu msiwe na mashaka moyoni, halafu mkawa na nia moja, lazima Mungu atatenda. Kwa sababu Mungu huwaga anaangalia neno lake na matendo. Imanana wewe mwanakwaya na mwanakwaya mwingine mkipatana mkaomba lolote, Mungu anafanya. Wewe baba na baba mwingine mtukipatana tukaomba lolote, Mungu atafanya. Kwa tumepewa free cheki, yani tumepewa cheki ya wazi ya kuandika tu majina yetu na kiasi tunapewa. Unaonaje ukienda benki ukaambiwa hapa, ukija tu hapa ukasaini hapa hela unapewa. Ukienda kusaini utapewa, utapewa. Kwa sababu ni benki imejikomiti, si ndio? Halafu tena unakuta na tayari mkuu wa idara amesha saini. Jamani, utashindwa kupewa hela? Utapewa kwa sababu kwanza umeahidiwa, pili anayehusika na hizo fedha amesha saini. Kwa hiyo ukienda tu pale, wewe ukiweka sahihi yako utapewa hela. Ukienda benki ukalipwa hela, kwa mfano umefanya kazi ukalipwa hela, unaweza ukaenda ukapewa keshi na yule anayekulipa, si ndio? Siku hizi kuna mitandao tunarushiwa, kwa hiyo imekuwa rahisi zaidi. Lakini zamani ilikuwa ukiwa unataka kulipwa lazima mtu akuandikie cheki, ninamlipa fulani kiasi fulani, sahihi yangu ni, hahitaji hata kusema za nini. Haleluya, haleluya. Huhitaji hata maelezo kwa sababu ni hela zako. Kwa ukishasema namlipa fulani kiasi fulani tarehe fulani, una saini hapo. Ukisha saini hapo, yule mtu akienda benki akifikisha tu ile cheki, ikiangaliwa vigezo vyote viko sawa, unaambiwa saini hapa. Ukisha saini wewe unapewa hela. Kwa sababu gani? Umepewa cheki ambayo yani ni sawa na hela. Na sisi Mungu ametupa ahadi ambayo ni sawa na hela, ni sawa na kila kitu, kwamba tukiomba lolote kwa jina lake, tena tukipatana lolote tutafanyiwa. Kwa hiyo ni cheki. Je, unaitumia? Bwana asifiwe. Kwa mimi sina hela kabisa. Umesaini cheki, itumie. Hiyo ni fursa Mungu ametupa. Lolote tutakalomuomba tukipatana kwa ukweli, Mungu anatenda. Wewe mwenyewe ni shahidi, kuna mambo ambayo tumeomba wote Mungu amefanya, na kuna mambo ambayo umeomba na mtu mwingine Mungu akafanya. Kuna maombi mengine tumeomba hapa kwenye mikesha, tunashikana mikono wawili, Mungu amejibu hajajibu? Wangapi wana shuhuda za maombi ambao waliombeana wawili wawili wakajibiwa? Nyosha mikono. Sasa sinatosha kumthibitisha Mungu. Sasa tatizo ni kwamba mara nyingine anasema jamani, njoni tuombe. Mwingine anasema nina changamoto, analala usingizi. Nina changamoto, anavuta shuka. Sasa hayo sio majibu. Majibu yako hapa. Mungu amesema tukipatana tukaomba atafanya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunapopatana tukaomba bila kukosa uaminifu kwa imani, Mungu huwa anajibu, maana ameahidi hivyo. Lakini pointi nyingine amesema, kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao. Maombi ya mapatano yanakuwa na nguvu pale tunapokusanyika. Anasema wanaanzia wawili watatu na kuendelea. Anasema wanapokutanika hao kwa ajili ya jina langu, niko mahali hapo. Kwa wakiomba chochote, wakipatana kwa moyo mmoja, wanatendewa. Amina. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu ameshatuhakikishia majibu yetu. Kusema kweli, majibu yako wazi, ila tunatafuta shortcut ambazo haziwezi kutusaidia. Hata zikitusaidia hazidumu. Formula za Mungu ni za kudumu.
Kuaminika, hakuna chenga chenga. Kwa hiyo tusimame katika neno la Mungu, tutaona majibu. Ujumbe wetu unasema baraka za Mungu kupitia kusanyiko. Baraka za Mungu kupitia kusanyiko, au baraka za Mungu kupitia kukutana. Kama hivi tulivyokusanyika, si tungeweza kukaa nyumbani kila mtu akasali? Si tungeweza kusoma Biblia zetu nyumbani jamani? Tungeweza na kuomba nyumbani. Lakini Mungu anataka tukutane ili kuna baraka aziachilie katikati yetu, ili tupatane katika mambo fulani, tukiomba afanye kama alivyoahidi. Kwa ziko baraka nyingi tunapokutana kwenye kusanyiko. Hatukutani kwa ajili ya kuenda outing. Hatukutani kwa ajili ya kufurahishana, lakini tunakutana kwa kusudi la Mungu. Kuna baraka za Mungu katika kusanyiko. Ujue hili ili unapokuja kwenye kusanyiko uje na matumaini na utamani kuja kwenye kusanyiko. Kwa Mungu akubariki kwa sababu umekuja kwenye kusanyiko la leo na hautaondoka kama ulivyokuja. Pokea baraka za kusanyiko hili kwa jina la Yesu. Wawili watatu wakikutana kwa ajili yangu, niko hapo hapo pamoja nao. Kanisa linajengwa na kusanyiko la watu ambao ni mimi na wewe. Tunapokusanyika, nguvu ya Roho Mtakatifu inatuatamia. Inapotuatamia, kuna baraka zinatokea ambazo hatuwezi mara nyingine kuzipata popote. Nitakwenda kuzipitia moja baada ya nyingine ili tuweze kuthibitisha neno la Mungu neno la Mungu. Kwanza, kwa nini tunakutana? Kusanyiko. Kwa nini kusanyiko? Tusome Isaya 45:20. Mwingine atafuta Ibrania 10:24. Kwa nini kusanyiko? Kwa nini tunakutana? Si tungekaa nyumbani? Isaya 45:20.
Isaya 45 mstari wa 20. Biblia inasema, jikusanyeni mje na kukaribia pamoja, ninyi wa mataifa mliookoka. Hawana maarifa wale wachukuao mti wa sanamu yao ya kuchonga, wamwombao Mungu asiyeweza kuokoa.
Amen. Neno la Mungu linasema jikusanyeni mje na kukaribia pamoja, ninyi wa mataifa mliokoka. Ni akina nani?
Yes.
Ni akina nani? Hapa anasema hawana maarifa wale wachukuao mti wa sanamu yao ya kuchonga, wanamwomba Mungu asiyeweza kuokoa. Kwa sisi tuliookoka, Mungu anatuagiza kwamba tujikusanye, tuje tumkaribie sisi tuliookoka. Kwa hiyo kukutana ni agizo la Mungu. Hatukutani tu kwa sababu ya utamaduni, ni agizo la Mungu. Kwa hiyo tunapoacha kukutana, tunaacha kutii agizo la Mungu. Jikusanyeni mje mnikaribie. Kwa wana wa Mungu tunapojikusanya tukaja kama hivi kumkaribia Mungu, Mungu anaachilia baraka. Ni agizo la Mungu. Lakini inaposema kusanyiko, sio tu ibada ya Jumapili. Kusanyiko hata la Jumatano ni kusanyiko linathaminika mbele za Mungu. Kusanyiko la Ijumaa linaaminiwa na linakubaliwa na Mungu. Kusanyiko la kwaya ya mazoezi ni kusanyiko la Mungu. Kusanyiko la idara ya vijana ni kusanyiko la Mungu. Kusanyiko la wamama ni kusanyiko la Mungu. Kusanyiko la jumuiya ni kusanyiko la Mungu. Kwa Mungu anaagiza tukutane, tujikusanye, tumkaribie yeye. Kwa hiyo tunapoamuru, tunaposema jamani tukutane, sio kwa sababu tunapenda kuonana sura, ni agizo, ni amri. Tukitii na kukubali tutakula mema ya nchi. Amen.
Amen.
Kwa Huji unakosa baraka za kusanyiko. Roho wa Mungu ameona atukumbushe kwamba ziko baraka kwenye kusanyiko. Kwa jitahidi kukusanyika pale kwenye ibada, kwenye maombi, kwenye huduma mbalimbali. Onekana, maana Mungu anajua uko kwenye listi ya hilo kusanyiko. Unapokuwa haupo unakosa baraka. Mungu atusaidie sana. Lakini hebu tusome tena Ibrania 10:24-25.
Biblia inasema katika Waebrania 10:24 na 25, tukaangaliane sisi kwa sisi na kuhimizana katika upendo na kazi nzuri, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadiri mwonavyo siku ile kuwa inakaribia.
Haleluya. Amen. Unaona Mungu anatuambia tena ya kwamba wala tusiache kukusanyika. Ukianzia 20, tukaangaliane sisi kwa sisi na kuhimizana katika upendo na kazi nzuri. Ni neno la Mungu linasema tuangaliane na tuhimizane. Halafu linasema tusiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya watakatifu. Kwa hiyo kukusanyika ni desturi ya watakatifu, ni agizo la Mungu. Kwa tusiwe watoro kwenye kusanyiko, tunamchukiza Roho Mtakatifu. Tukimchukiza Roho Mtakatifu tunakosa baraka, kwa sababu ni agizo, msiache kukutana, himizaneni kama hivi tunavyohimizana kwa neno la Mungu. Kwa nikutie moyo, jitahidi usikose kusanyiko bila sababu ya msingi. Huwa mambo mengine yote, kutanika unapotakiwa kukutanika. Mungu anakuangalia unapokuwa haupo ni shida. Kuna mahali ambapo Sauli alitakiwa aonekane, halafu yeye hakuonekana, akakosa kibali mbele za Mungu. Mungu anataka akuone, kama ni siku ya wamama, akuone huko kwa wamama, tena umefika kwa muda. Asubuhi tulijifunza hapa somo kuhusu kujisahau. Usiwe mtu wa kujisahau. Unajua wewe ni kijana, unatakiwa kijana siku fulani saa fulani kuwepo pale. Mungu ana kusudi la kukuweka pale. Kuna kuinuliwa utakaoinuliwa kupitia pale. Unatakiwa kuwa kwenye kusanyiko la kwaya, jitahidi kuwepo pale. Wengine leo hamjaimba kwa sababu hamkuja kwenye mazoezi au mmechelewa. Tuache mambo hayo, ni kujisahau, ni kuto kutambua nafasi zetu. Kusanyika, tusiache kukusanyika. Mahali pengine amesema msiache kutoa zaka, nalo si ni agizo. Anaposema msiache kukusanyika sio agizo. Bwana asifiwe. Halo. Halafu unasema mimi mbona sibarikiwi? Sasa hivi ni mwezi wa 7. Mungu alisema nitarejeshea, mbona sijarejeshea? Unakusanyika. Umekuwa mwaminifu. Mungu ni mwaminifu, anatuangalia. Amesema tuangaliane sisi kwa sisi. Kwa tusiwe na tabia ya kukosa kusanyiko bila sababu ya msingi. Shetani atakuzalishia sababu, lakini mkatae, mkemee, ondoka, njoo kwenye kusanyiko. Atakuletea kazi, atakuletea wageni. Kama umemaanisha uko serious, lazima utafika. Kwa ziko baraka katika kusanyiko. Amina. Tukaangalie mifano ya baraka hizo katika Biblia. Kwanza, baraka ya kwanza ni kwamba majibu kwa watu binafsi hupatikana kwenye kusanyiko. Majibu ya watu binafsi hupatikana kwenye kusanyiko. Twende tukasome Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 3, na mwingine anitafutie Nyakati wa pili sura ya kwanza kuanzia mstari wa hilo. Sasa kuna mwingine anakuja wala hana habari, mara anachungulia simu message, Iweke mbali, kwa sababu kama umekuja una connect na Roho Mtakatifu, halafu kidogo tu unaangalia simu, kidogo tu una chat, uko serious? Umemimina kweli moyo kwa Mungu? Ukimimina moyo kwa Mungu, Mungu anachunguza moyo wako, anakupa haja ya moyo wako. Unapofungua sauti yako kuomba, ile unaita tu tayari majibu yanapatikana. Lakini mara nyingine majibu hayapatikani kwa sababu watu wako mbali na Mungu. Anasema watu hao wananiabudu kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko tokwa na damu miaka 12. Alikuwa anakaa nyumbani, alienda hospitali, alitumia hela nyingi, lakini siku moja akasikia Yesu anakuja, akajihudhurisha kwenye kusanyiko akiwa na hitaji lake, akiwa na matarajio ya kupokea. Akasema mimi atakapopita, yani atakaposimama, nitajipenyeza mpaka niende nikaguse pindo. Yule mama akaenda kwenye kusanyiko, hakukaa nyumbani wala hakulala. Siku alizolala aliendelea kuteseka, lakini siku aliyoenda kwenye kusanyiko msiba wake uliondoka. Kwa hiyo akaenda akajipenyeza. Wewe fikiria, Yesu alikuwa na mitume, alikuwa na watu wengi wanamzunguka, na huyu mama ni mchafu mchafu, tena ananuka damu. Alijipenyeza, akajipenyeza mpaka akafika kwa asili, akagusa. Yesu akajua kuna mtu kanigusa. Ukimgusa Yesu anajua kuna mtu kanigusa. Ukimgusa Yesu anajua umemgusa, na ukimgusa majibu yanapatikana. Haleluya! Kwa hakikisha unapata baraka katika kusanyiko na usiwe mzembe katika kusanyiko. Lakini pia haya yalikuwa majibu ya watu binafsi, lakini pia majibu ya kikundi hupatikana kwenye kusanyiko. Hawa wote hawa wangekaa nyumbani wasingepata majibu, lakini walipokuja kwenye madhabahu wakapata majibu. Lakini faida nyingine ni kwamba majibu ya kikundi huwa yanapatikana. Matendo 2:1-4 na Matendo 13:1-3. Twende kwa haraka. Tunapokutanika kuna mambo anafanya Mungu kwa ajili yetu na kwa ajili yetu wote, kama kusanyiko, kama kikundi, kama kanisa, kama kwaya.
Matendo 2:1-4. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja.
Walikuwapo wote wapi?
Mahali pamoja.
Walikuwepo wote wapi?
Mahali pamoja.
Endelea.
Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Amen. Hawa mitume, Yesu ameshakufa, akafufuka, akaondoka, wakadumu kwenye kusanyiko. Kuna mahali hata walikuwa na muda wao wa kusali saa 9, walikuwa wanaenda na miujiza inatendeka. Sasa hapa ni pale walipopokea nguvu, wakiwa wote mahali pamoja kwenye kusanyiko. Wangetawanyika wasingepokea. Kuna nguvu za Roho Mtakatifu unapokea unapokuwa kwenye kusanyiko. Kuna uwezesho unakuja unapokuwa kwenye kusanyiko. Kuna upako Mungu anaachilia kwenye kusanyiko ambalo huwezi kuupata nyumbani kwako. Hiyo ni faida nyingine. Kwa hiyo mitume wakaimarishwa, kazi ya Mungu ikaanza na kazi ya Mungu ikaendelea mpaka leo, na sisi tunaendelea kwa sababu watu fulani walidumu kwenye kusanyiko. Na sisi ili tuendeleze kazi ya Mungu lazima tudumu kwenye makusanyiko yetu. Amina. Tudumu katika makusanyiko. Roho Mtakatifu akawajaza, ahadi ikatimia, kundi lote likabadilika. Waliokuwa waoga kina Petro wakapata ujasiri, waliokuwa weziwezi, Bwana asifiwe sana. Waliokuwa weziwezi kina Anania na Safira.
Unapokuwa mtoro kwenye kusanyiko, unakuwa mdhaifu, kuna nguvu zinapungua, kuna upako unakuwa unaondoka. Kama uamini, jiangalie muda ambao unakuwa bize kuja kanisani na kwenye makusanyiko na muda ambao unakuwa huji, kiroho chako kinakuwaje? Ujasiri wako unakuwaje? Ndio hapo unapoanza usingizi, na ndio hapo shetani anapoanza kuleta kila kitu. Najua mafiga yakiwa yanawaka moto, hakuna panya atakatiza pale, hakuna mende atasogea, hakuna mjusi wala sisimizi. Lakini mafiga yale yale ya kizima, utakuta paka amelala humo humo, panya naye humo humo, mende humo humo. Ndio maana unajikuta sasa una vitu chungu nzima umevibeba, vimekurudisha nyuma kwa sababu umepuuza kusanyiko. Unapotakiwa kuja kwenye kwaya, njoo kwenye kwaya. Unapotakiwa kuja njoo, utaona nguvu zinaongezeka kila siku. Amina. Utaona kwaya inakuwa imara kila siku. Kwaya inatengenezwa na wewe na wewe na wewe, hamna kwaya ya mtu mmoja, labda bendi. Amen. Kwa hiyo kuna baraka, kundi pia linabarikiwa. Lakini pia Matendo 13:1-3, tusome kwa haraka. Kusanyiko linakuwa imara kwa sababu sisi tu viungo tunasaidiana. Huyu anaimba kwaya, huyu anafanya igizo, huyu anachukua picha kwa kamera, huyu anapiga kinanda, huyu anapiga gitaa, huyu anahudumu, huyu unakuta nguvu inakuwa nyingi, upako unakuwa mwingi kanisani na miujiza inakuwa mingi kanisani. Lakini kunapokuwa na uzembe, mnaanza ibada mmekwazana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mkuu wa mashemasi amekwazika kwa sababu mashemasi hawakuja. Alafu unapungua upako jamani. Hebu tuulinde upako kwenye nyumba ya Mungu ili mamiujiza yaonekane hapa.
Amen.
Amina. Haleluya.
Amen.
Mitume walipodumu kwenye ule ushirika walipata nguvu. Biblia inasema kila walipokaa neno likihubiriwa palitikiswa, wote wakajazwa. Walidumu kwenye kusanyiko. Tunamkwaza Yesu, tunamkwaza Roho Mtakatifu tunaposhindwa kufika kwenye kusanyiko. Umekuwa ni ugonjwa sugu, na Roho Mtakatifu anakemea leo. Tuache tabia hiyo, acha hiyo tabia kwa jina la Yesu. Mnapatana vizuri, na amesema hapa mkipatana katika jambo lolote, mnapatana wamama, tutakuja kufua vitambaa, halafu huji kufua vitambaa. Mungu anakuona. Halo? Mungu anakuona. Halafu anakusubiri kwenye hitaji lako. Wewe si mjanja. Alafu nakuja Mungu nina hiki, naye anaangalia je. Shughulika na ujanja wako. Lisiwe kwetu kwa jina la Yesu. Lisiwe kwako kwa jina la Yesu. Tunapokusanyika nguvu ya Mungu inaongezeka. Kiongozi kwanza anapaka anakupaka unaongezeka. Anakuwa na amani na Roho Mtakatifu anafurahi. Lakini akikaa hivi anaona magepu magepu, haipendezi. Naomba usome hilo andiko.
Matendo 13:1 na kuendelea. Na huko Antiokia katika kanisa lilikuwako samahani, nirudie. Na huko Antiokia katika kanisa lililokuwako palikuwa na manabii na walimu, nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Nigeri na Lukio Mkirene na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode na Sauli. Basi hao walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Ndipo wakiisha kufunga na kuomba, wakaweka mikono yao juu yao, wakawaacha waende zao.
Haleluya. Hawa ni mitume waliokuwa wanadumu kwenye kusanyiko. Siku moja wakiwa kwenye kusanyiko, wakiwa wanaomba, wanamwabudu Mungu, Roho Mtakatifu akasema. Roho Mtakatifu huwa anaongea kwenye kusanyiko. Anaweza akawa na neno kwa ajili yako. Anaweza akakutumia.
Kusanyiko zinashuka kutenda kazi. Sasa huko nyumbani, chumbani kwako, kuna karama gani itafanya kazi? Bwana asifiwe. Haleluya. Uko nyumbani umelala kitandani, alafu nasema Mungu nipe upako, nipe karama. Hivi utapata upako huko? Utapata karama huko ya nini? Mungu sio dhalimu akupe karama ya kulala usingizi. Mungu anataka akupe karama ufanye kazi ili mwili wa Kristo ujengwe. Ndio huwa anafunua karama. Mimi hata sijui karama yangu, na mimi hata sijui. Njoo kwenye kusanyiko, Roho Mtakatifu atafunua karama yako wewe mwenyewe, utashangaa karama inafanya kazi. Amina. Kwa hiyo tudumu kwenye kusanyiko, kuna baraka nyingi, karama zinashuka. Anasema Mungu humgawia kila mtu kama apendavyo. Hapa mahali kuna karama chungu nzima, kama apendavyo. Karama za imani, karama za uponyaji, karama za miujiza, karama za neno la hekima, karama za lugha, lakini haziwezi kutenda kazi kama ni watoro. Mungu nimekwambia ni mwaminifu, anaangalia waaminifu. Kwa hiyo unakuta kuna karama zinafukiwa kwa sababu ya kukosa uaminifu. Kusanyika kila mahali utamuona Mungu. Kusanyika kila unapotaka utamuona Mungu. Sasa wewe pengine unasema mimi sina karama, mimi nakaa tu. Wewe mbinguni utaenda kuonyesha nini? Utatoa hesabu gani? Utavishwa taji kwa lipi? Mwimbaji mmoja akasema nini? Nisimame mbele yako, sina kitu cha kumpa bila hata na tunda moja. Je, nisimame hivyo? Unataka usimame mbele za Mungu bila hata na tunda moja? Mwaka 2021 20 ulipita bila tunda, na huu halo, Mungu anaimarisha na karama zinatenda kazi. Una karama kubwa sana wewe. Kuna watu wengi sana wataokoka kwa sababu yako. Kuna watu watatiwa moyo kwa sababu yako. Hata mimi nisingekubali kutii leo, wewe sijui ungekuwa wapi. Sasa wako wengi na wewe watakuja kwa Yesu kwa sababu yako, watabarikiwa kwa sababu yako, watainuliwa kwa sababu yako, watatiwa moyo kwa sababu yako. Lakini tudumu katika kusanyiko, kuna baraka. Ndipo tunapofunuliwa karama na kutiwa nguvu. Kwenye kusanyiko pia kuna faida. Mungu anawatia nguvu wadhaifu, na hata sisi kwa sisi tunatiana nguvu. Umoja ni nguvu, kutengana ni udhaifu. Kama ni siku ya wababa, tuna kusanyiko la wababa, alafu anatokea mwenyekiti tu, anatoka na nguvu au anatoka amelegea? Anatoka na nguvu au anatoka amelegea? Kwa sababu gani? Hakuna watu. Lakini akiwakuta watu 20 wanatiana nguvu. Hata waliokuwa wamekata tamaa wanatiwa moyo, waliokuwa hawawezi wanainuka. Kuna faida nyingi wapendwa kwenye kusanyiko. Ndio maana Mungu akasema tusiache kukutana. Utasoma mwenyewe Matendo 2:42-47 na Mhubiri 4:9-12. Amina. Faida nyingine nimeshaisema, karama na vipawa hudhihirishwa kwenye kusanyiko. Kwa kuna faida nyingi na baraka nyingi kwenye kusanyiko. Nasema kila kusanyiko. Usichague mimi Jumapili tu. Jumapili tu haitoshi. Nimesema hata walevi hawakutani Jumapili tu. Wafanyakazi walio serious hawakutanagi mara moja kwa siku. Amina. Kwenye kituo chako cha kazi unaendaga mara moja kwa siku. Kwa nini cha kiroho unaenda mara moja kwa wiki? Kule unaenda kila siku. Anayekupa pumzi unaenda kwake mara tena, pengine unachelewa. Bwana asifiwe.
Amen.
Injili chungu, lakini inabidi tuipokee hivyo hivyo. Amina. Naomba tuwe waaminifu. Kwenye kusanyiko kuna baraka nyingi, majibu yote yanapatikana.
Miujiza inatendeka hapo, mambo mazuri yanatokea, karama zinapatikana. Na mchana wa leo, kwa sababu umekuja kwenye kusanyiko, Mungu akubariki. Na ninaamini Mungu ana majibu kwa ajili yako. Haijalishi leo umekuja na shida gani na hali gani, huyu Mungu aliyelileta neno hili akathibitishe majibu yako kwa jina la Yesu. Naomba tusimame. Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani, wezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani. Wakati tunaimba wimbo huu, hebu uwe kama yule mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12. Hakikisha Mungu anakutana na hitaji lako mchana wa leo. Mimina moyo wako, yuko hapa Mungu anayejibu maombi. Mimina moyo wako kama Hana alimlilia Mungu kwa bidii mpaka.